Tunaenda kujifunza somo makini sana linalosema kubarikiwa ni uchaguzi. Je, unataka kubarikiwa? Somo linasemaje?
Kubarikiwa ni uchaguzi. Je, unataka kubarikiwa?
Ninawaletea habari za watoto wawili. Watoto hawa wawili walizaliwa katika nchi ya Kanaan. Mmoja alikuwa anaitwa Esau. Esau alikuwa mwekundu kidogo, alikuwa na manyoya, alikuwa ni mwindaji, alikuwa anapenda sana kushikashika wanyama, alikuwa anafanya kazi za kiume. Lakini wa pili alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo huyu alikuwa ni mtoto wa getikali. Yeye alikuwa ni mtoto ambaye anapenda kutulia nyumbani. Alikuwa mtulivu, alikuwa haongei sana, alikuwa anapenda mapishi. Yakobo ameandikwa mara nyingi sana ukilinganisha na Esau. Esau ameandikwa mara 91 katika Biblia. Hii inaonyesha kwamba Yakobo aliweza kuchagua kwenda akimtumaini Yesu. Mama yake Yakobo alikuwa akimfundisha namna ya kupika, alikuwa akimfundisha namna ya kuoka, alikuwa akimfundisha kufanya kazi za nyumbani. Na huyu mama yake Yakobo alikuwa ni mama wa pekee, alimpenda sana Yakobo kuliko Esau. Na baba alipenda sana kijana wa kiume kwa sababu ni jembe, huyu anapenda sana porini. Kwa hiyo hapa kila mmoja alikuwa akishughulika na wakwake. Huyu Esau aliweza kushughulika na Isaka akimfundisha namna ya kuwinda, namna ya kuweza kupiga mishale hawa wanyama ambao tunaruhusiwa kuweza kuwala. Aliweza kujifunza namna ya kupambana na nyumbu, namna ya kupambana na wanyama wakali na kumwepusha na hatari ya kuweza kuliwa na wanyama wakali. Lakini pia kwa upande wa Yakobo alikuwa akishughulika sana na mambo ya nyumbani, anafua nguo, alikuwa anadeki, alikuwa anafanya vile vitu vya nyumbani vidogo vidogo, anafundishwa, angalia namna ya kuchambua mchele, mchele unachambuliwa hivyo, umesikia mwanangu, fanya hivi, fanya, anampa na yeye ana practice. Piga makofi kwa familia hii. Japo sio nzuri sana ya kujifunza, lakini kuna fundisho kubwa tunalopaswa tujifunze. Wazazi, usichague watoto. Usiseme kwamba huyu ndio kidume wangu, huyu ndio nampenda. Unajua nini? Siku moja yatakutokea baadaye. Siku moja utakapohitaji msaada wa fulani ambaye ulionyesha kwamba humjali sana au humpendi kivile, ndio utakuja kunielewa. Siku moja mzee alimuita kijana wake mkubwa kumwambia Esau, akamwambia Esau njoo. Wakati anamwambia, mama alikuwa ana masikio kama ungo. Rebeka akaamua kwenda kusikilizia nini kinazungumzwa. Alikuwa mbea huyu. Huyu mzee akawa anatoa taarifa, anasema sikiliza, nenda kanitafutie mnyama, alafu nipikie msosi ule ambao huwa naupenda. Kwa hiyo kijana huyu akaondoka kwenda kutafuta mnyama. Wakati huo akarudi akamweleza Yakobo kwamba sikiliza, baba yako anataka mnyama. Kwa ukichukua mbuzi wawili, akachukua mbuzi wakaanza kutengeneza, wakatengeneza supu nzuri, wakatengeneza msosi mzuri ule ambao mzee huwa anapenda kula. Na baada ya hapo wakachukua, Yakobo akachukua, japo alikuwa anaogopa, lakini akachukua msosi huo kwenda, akasema sasa akinishika akigundua kwamba mimi sio Esau itakuwaje? Akasema usihofu, hiyo dhambi iwe juu yangu. Basi akampa kijana. Mzee alihofu kwamba anakufa kufa hivi karibuni, mkao wake ulikuwa kufa kufa, alikuwa akiona kama anakufa vile, lakini akaenda akampelekea msosi, Wakati anampelekea akasema, wewe ni nani? Mbona umewahi kurudi hivyo? Akasema mimi mwanao Esau. Ni Esau. Akasema mbona sauti kama ya Yakobo lakini mwili ni wa Esau. Akasema ndio hivyo, Mungu wako amenifanikisha. Akaweka msosi pembeni. Basi akaamua kumbariki, akambariki. Alivyomaliza kisha akaweza kuondoka. Sikiliza watoto wazuri, si vizuri kupokea mbaraka wakati sio wa kwako.
Lakini hii ni kwa sababu gani Yakobo alifanya hivi? Ni kwa sababu tangu anazaliwa alikuwa ana issue. Kwanza ugomvi ulianzia tumboni, kwa sababu yeye alionekana amemshika kisigino ndugu yake. Alionekana anataka kuwa wa kwanza, kwa hiyo alikuwa anavutana, anasema mimi nataka nitoke wa kwanza, anasema no, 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 mimi ndio kuwa na wewe ni doto, wewe rudi rudi nyuma. Ilianza tangu tumboni. Na walipouliza, Mungu akamwambia mama huyu kwamba kuna mataifa mawili yanapigana ndani ya tumbo lako, na mdogo atamtawala mkubwa, mdogo atakuwa na mafanikio, mdogo atakuwa hodari kuliko mkubwa. Wote hawa wazazi walisikia hivyo, lakini tunamshangaa mzee Isaka anajisahaulisha na anataka kumbariki mkubwa badala ya mdogo. Kuna nini hapa cha kujifunza? Kuna wakati hatupendi kukubaliana na mpango wa Mungu. Kuna wakati tunataka tubadilishe mpango wa Mungu. Sikiliza, hakuna haja ya kubadilisha. Haleluya, haleluya. Na ndipo Esau akarudi. Esau akarudi, akafika kwa baba yake, akasema, baba, nimerudi sasa. Baba, amka, ni mimi, niangalie, ni mimi hapa nimekuja. Akasema, wewe nani tena? Akasema, mimi ni Esau. Akasema, no, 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 no. Esau tayari alishakuja. Akasema, tafadhali nibariki. Akasema, nimekwisha bariki, nimekwisha bariki, sina baraka mwingine. Akasema, siwezi kukubariki. Akasema, naomba nipatie hata wa mwisho, kwani una mbaraka mmoja tu? Je, una mbaraka mmoja tu? Nibariki na mimi. Esau akalia kwa uchungu. Esau akaumia. Esau akajutia. Sikiliza nikwambie, naongea na wewe ambaye kuna namna fulani haujafanikiwa kwa sababu ulipoteza mbaraka wako. Kwa namna fulani unafeli. Ipo nafasi. Niko hapa kwa ajili ya kukuombea wiki hii. Pastor Mauridi yuko hapa kwa ajili ya kukukumbusha ya kwamba bado unaweza ukaambulia vya mwisho mwisho. Pastor Rajabu yuko hapa kukutia moyo ya kwamba pamoja na kwamba haukufanya sehemu yako, pamoja na kwamba ulidharau baraka, pamoja na kwamba ulidharau heshima yako, lakini tumekuja hapa kukukumbusha ya kwamba inawezekana. Mwanzo 27, Mwanzo 27 na ule mstari wa 39, Biblia inasema Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Fungu la 40, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Ukiuangalia ni kama sio mbaraka hivi, lakini nimekuja kuangalia kwa umakini nikagundua yako mambo matatu. Jambo la kwanza, namwambia asili yote ya nchi umebarikiwa. Jambo la pili, mbaraka unatoka mbinguni, Mungu pia atakubariki. Na jambo la tatu, wewe mbaraka unaotokana na ushujaa, ni lazima upambane. Japo anasema utakuwa mtumishi wa ndugu yako. Je, unatamani ukombeleze mbaraka? Nauliza kanisa, je, unatamani upate mbaraka wa mwisho mwisho? Kama ni wazo lako, sema.